Hakikisha kwamba huyu mtu hawezi kupata nafasi ya kuweza kupiga majaro wenyewe wanasema, au kupiga krosi.
Pasi mpenyezo, digidigi, Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda anakwenda kuyakata mayenu yale. Imewachukua dakika 52 Yanga wananchi wanaandikisha bao la uongozi mbele ya Azam. Hawa ni wananchi, shangwe zinaibuka hapa. Anasema hizi kelele zinatoka wapi? Pasi moja tu ya Haruna Kizimana Niyonzima, kila pass inakwenda na mkuta Tuisila Kisinda, digidigi ya mambuni yule akaudokoa donyo, mpira unakwenda unazama kunako kimia, nyavu za chini zile. Yanga 1 Azam 0.
Namna hii ni ile ile ambayo tulikuwa tunasema awali kabisa.
Weka ndani kule, Obrey Chola Chirwa ana level scoreboard. Obrey Chola Chirwa ulikuwa kama mzaha mzaha hivi, hatimaye unatumbuka usaha hapa. Obrey Chola Chirwa 1-1.
Moja moja na moja moja, kwa sababu inaonekana kwamba walienda kulitafuta ile goli Azam, kama situation ambayo inatokea hiyo, unaona kwamba unapigwa mpira ndani wako wawili tu Azam, lakini angalia wenyewe wamejichanganya mabeki wa Yanga. Mabeki watatu, golikipa mmoja, wameshindwa kufanya amana. Golikipa anaonekana ameenda kuanika nguo, ama golikipa katoka, ama wenyewe wanasema zailul aqil kabisa. Ni golikipa ambaye anaonekana kwamba amekwenda bila ya mategemeo.
Ali Awes anajitwisha jukumu la kwenda kuanza yeye na Faruk Shikalo. Awesu Ali Awesu dhidi ya Faruk Shikalo. 1 2 3. Awesu anacheza Faruk Shikalo. Oh! Awesu Ali Awesu anapoteza penalty hapa. Faruk Shikalo alidive akaenda akaucheza mpira ule.
Naam, aina ya upigaji ya Wesu
Michael Sarpong yuko nyuma ya mpira, cheza na Benedikti Haule na Michael Sarpong. 1 2 3. Sarpong anacheza Haule. Oh, what a save!
kubwa zaidi inaonekana kwamba wapigaji wana pressure ya mchezo, na ndio maana wanakwenda kupiga kiasi ambacho goalkeeping wanaweza kuwaotea, na ndio maana wanazikosa kirahisi kabisa penalti za leo. Kubwa zaidi inaonekana kwamba wapigaji wana pressure ya mchezo, na ndio maana wanakwenda kupiga kiasi ambacho goalkeeping wanaweza kuwaotea, na ndio maana wanazikosa kirahisi kabisa penalti za leo.
Bila bila. Bruce Kangwa Amarus anajitwisha jukumu la kwenda kupiga penalty ya pili hapa. Kangwa Bruce Shikalo na Bruce Kangwa. Kangwa anautia kunako kimia. Penalty moja matata hivi, anaifuata Shikalo, lakini kasi ya mpira inamshinda hapa. Mpira unazama kunako kimia. Azam 1 kwenye penalty mbili ambazo wanapiga. Tuisila Kisinda 1 2 3. Kisinda kwenye nyavu. Benedict Haule ile kule.
Naam, goalkeeper alikuonekana kwamba alikuwa na uwezo wa kupata, lakini kwamba ule mpira ulikuwa pembeni zaidi.
Niyonzima Ali napumua kwanza. Niyonzima, what a penalty!
Penalti ya kifundi kabisa imepigwa, na bila shaka kila mtu ambaye ameshuhudia penalti hii atasema yaam.
Naam, ndio amempeleka mlinda mlango Markit.
Amempeleka Market. Tunombe. Kipenga kimesikika. CJ Mukoko. Tunombe kwenye nyavu. Anamwambia umeona?
Namna huu ni utamu wa penalti ambazo zitapigwa maeneo ya juu kabisa, kwamba ukiona amekwenda tu amesimama, golikipa tayari amelala, ndipo akaona wapi ni uweke mpira huu.
Mudathir Yahya Abbas nyuma ya mpira, muda bila kuchelewa. Mudathir anaiweka kule kuku, ambapo mara nyingi akiwa anataka kutaga anapanda panda juu kule, ameutundika ule mpira kwenye nyuzi 90 degrees kule.
Huyu ni mtoto
Wow, nice penalty. Mudathir anapiga penalty moja tamu hapa. Paul Godfrey na Haule anapumua kidogo. Boxer!
safi kabisa, kwa sababu unanyewe wakwambia penalti ikiingia golini tu inakuwa nzuri, japokuwa unaweza kusema kwa bahati mbaya, lakini penalti yoyote ikiingia wavuni tu haina penalti mbaya.
Penalti 3-3 hapa. Nicolaus Wakilo Wadada. Wadada anapumua kwanza kidogo. 1 2 3. Nico Wadada amempeleka mlinda mlango Baraket. Markiti kule amekwenda. Anasema sizisikii nyuki. Ametupwa. Ukisikia mateso watakatifu ni haya yapo. Penalti nzuri kweli kweli hapa, anamtupa mlinda mlango
Naam, sahihi kabisa, ni penalti ambayo ilikuwa wenyewe wanasema watu wa mjini haina joto.
Abdallah Haji. Abdallah Haji Shaibu na Benedict Haule. Abdallah Haji, 1 2 3. Haji kwenye nyavu.
Penalti ndizi kabisa na ni maridadi kabisa kama unavyoona mpira huo anakwenda taratibu kabisa, anauweka kiasi ambacho goalkeeping amelala pembeni kabisa na mpira umeingia kwa utamu wa hali ya juu
Haya, zile penalti 5-5 zinamalizika hapa 4-4. Ngoma imelala pacha. Anayekwenda fainali anakwenda kweli fainali.
katika mechi hii na ushindi. Daniel Amoah ameicheza kwa ruksi kona ile, amemwelekeza kwamba anakuletea hapo, akamwambia lete baba, akaupangua akaenda.
Tia lango. Daniel Amoah anakosa penalti hapa. Zawadi Mauya. 1 2 3. Mauya! Yanga wanakwenda fainali. Yanga wanakwenda fainali. Zawadi Mauya anawasindikiza Yanga fainali.
Naam, sahihi kabisa, na kitu ambacho cha kuweza kujikumbusha tokea miaka 50 ya mapinduzi matukufu ambayo tunaadhimisha katika viwanja hivi vya Amani, timu ya Yanga haijawahi kufika hatua hii ya fainali. Ni mara ya mwanzo kabisa tukimuona kocha wa timu ya Azam akiwa anainamia chini kabisa.
Oh, wanatolewa kwenye mashindano haya. Penalty ya Daniel Amoah. Oh, what a penalty. Maridadi mno. Alikwenda kwa utulivu mkubwa.
Naam, ni sahihi kabisa.
Yanga wanapata penalty 5, Azam wamepata penalty 4. Yanga wanatangulia katika hatua ya fainali.